Mkoani Mwanza, mamlaka hiyo ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA imeonya kuwachukulia hatua kali za kisheria wafanyabiashara wa nishati ya mafuta iwapo itathibitika kuwapo wanaojihusisha na vitendo vya ukwepaji wa kodi. Henry Kavirondo anaripoti.
Hiyo kutoa tahadhari dhidi ya wafanyabiashara hao imefuata baada ya kuwepo taarifa kuwa wapo baadhi ya wafanyabiashara wanaoingiza nishati ya mafuta nchini kwa njia za magendo, jambo linalodaiwa kuikosesha serikali mapato. Akizungumza na wafanyabiashara wa nishati ya mafuta kanda ya Ziwa, mkurugenzi wa idara ya petroli EWURA Godwin Samuel amesema mamlaka hiyo imeandaa mikakati mbalimbali inayolenga kuwabaini wafanyabiashara wanaokwepa ulipaji wa kodi.
Bado kuna wafanyabiashara ambao wana ukaidi fulani, hasa kuhusiana na kuuza mafuta ambayo yanakuwa hayajalipiwa kodi na kupitisha mafuta katika ziwa ambayo hayajalipiwa kodi wakayachanganya na mafuta ambayo yamelipiwa kodi. Hiyo tungeendelea kuwaomba sana waepuke na waepukane na vitendo hivyo, kwa sababu tutawadhibiti tu.
Katibu wa chama cha wafanyabiashara wa mafuta na vituo vya rejareja kanda ya Ziwa TAPSOA Timothy Kilumile amesema kutokana na changamoto hiyo wanaungana na serikali katika jitihada za kupinga ukwepaji wa kodi.
Kila mwanachama aliye kwenye chama hiki afuate masharti ya kisheria yanayomruhusu afanye biashara yake kisheria. Kwa hiyo sisi tunaungana kwa 100% na serikali.
Serikali inafanya kazi yake kutokana na kodi inazokusanya. Kwa hiyo lazima serikali ikusanye kodi ili iweze kufikishia wananchi huduma muhimu. Kuna miundombinu, kuna elimu, kuna afya.
Hata hivyo, serikali imethibitisha kuwa tayari imeshawapa wafanyabiashara mwongozo wa ulipaji wa kodi, hivyo wale wanaojihusisha na ukwepaji huo wanatambua wazi kuwa wanakiuka taratibu za kisheria.
Kwanza yale mafuta una ubora gani? Na uwezi kuwa na uhakika kwamba chombo unachokwenda kutumia kwa ajili ya mafuta yale, kile chombo kinaweza kikaharibika, utamdai nani? Kwa hiyo ni vizuri mtu uchukue mafuta kwenye kituo, utapewa risiti, na hata kama likitokea tatizo utawarudia.
Henry Kavirondo, Channel 10.